Litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina. Litamkwapo jina hilo, ngome nyingine. Sema jina.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, litamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Haleluya. Litamkwapo, sema litamkwapo,
Litamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
sema jina la Yesu, jina la Yesu.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, litamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Sema tena jina la Yesu ni ngome yangu. Litamkwapo, sema tena litamkwapo,
Litamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
sema jina la Yesu, la Yesu, jina la Yesu ni ngome yangu.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, litamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Litamkwapo, sema tena litamkwapo,
Litamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
jina lenye uwezo ni jina la Yesu, jina lenye mamlaka ni jina la Yesu. Litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina. Litamkwapo jina hilo, ngome nyingine. Sema jina la Yesu, la Yesu, jina la Yesu, la Yesu ni ngome yetu. Tulitamkapo kila siku, ngome nyingine litamkwapo.
Jina hilo, ngome nyingine sina.
Muongezee tena Yesu makofi tena na vigeregere. Haleluya. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Tunakunyosha mikono yetu, tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Uliyetutoa mavumbini ukatuinua, tunakuabudu. Nani kama wewe? Tunakuabudu. Uliwavusha Israeli bahari ya Shamu, tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Baba tunakuabudu, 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 tunakuabudu. Baba tunakuabudu, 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 tunakuabudu. Baba tunakuinua, tunakuinua. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. We Yesu tunakuinua, patakatifu pako Jehova, tunakuinua, tunakuinua Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Hebu inua tena sauti yako pamoja nasi, mshukuru Mungu kwa kinywa chako.
Asubuhi ya leo ni neema na ni siku ya baraka na ya kibali. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mfalme, na wewe ni Mungu wetu na unaishi na unamiliki na kutawala. Asante kwa ajili ya siku hii ya ajabu uliyoifanya. Tazama mioyo yetu inakushangilia na kukufurahia. Matendo yako yanatisha kama nini, na vizazi baada ya vizazi wewe ni Mungu wetu. Asante kwa sababu umetulinda, umetuamsha wenye nguvu na afya. Hii ni neema ya ajabu kuwa kama tulivyo, nasi tunakuadhimisha Mfalme. Baba, saa imefika ulitukuze jina lako katikati yetu. Uwabariki watu wako kwa amani, uwafunike na nguvu ya kimbingu na uweza wako wa ajabu, uwape amani wakungojao, e Bwana. Baba, asante kwa ajili ya sana majira na wakati utena, nasi tunaungama na kutubu, yamkini tumekutenda dhambi na tunastahili kupotea mbele za uso wako. Wewe ni Mungu unayesamehe uovu na kuachilia dhambi, nasi tunaungama na kutubu. Mwana kondoo wa Mungu ichukuaye dhambi ya ulimwengu, turehemu. Mwana kondoo wa Mungu uketie mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi, uturehemu. Utuoshe kwa damu yako ya thamani asubuhi ya leo, ututakase, utukubali kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya uweza wa enzi yako, na kwa sababu wewe ni Mungu unayeishi na kumiliki na kutawala vizazi baada ya vizazi. Yehova, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu unayetuponya, unayeturehemu na unayetusamehe kwa ajili ya utukufu wa jina lako peke yako. Ninawaombea wagonjwa walioko hapa, wagonjwa walioko majumbani, walioko mahospitalini, uwaponye, wainue, ukawaponye magonjwa na madhaifu ya kila namna. Nasi tunazivunja roho za mauti na maroho ya uasi na laana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi. Jehova, tunawaombea wenye madeni benki, waliokwama katika biashara, waliofika mahali wakakwama katika mkwamo wa kiuchumi na wa kifedha. Tunawatamka mbele za uso wako asubuhi ya leo. Nasi tunavunja maroho ya ufukara na jangwa na ukame na ukaufu, kila aina ya ufukara ndani yao. Tunavunja manguvu ya mauti na laana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mwokozi wa ulimwengu. Baba, tunawafunika watoto wako wanaoisikia sauti hii, wale ambao wana mahangaiko na kukata tamaa na wamevunjika moyo, ukawainue tena kutoka tobu yao, ukawarudishe kutoka mahali walipodharauliwa, walikokata tamaa, walikovunjika. Asante kwa sababu hutatuacha katika huzuni ya muda mrefu. Waangalie wale wenye masononeko, wenye msongo wa mawazo, waliovunjika moyo, wagange mioyo yao. Ninaomba kwa ajili ya vijana waliomaliza university na vijana walioko hapa na wale wanaoisikia sauti hii, wa marika tofauti na taaluma mbalimbali, wanaotafuta kazi, wanaokungoja, e Bwana, uwafungulie fahamu na akili zao. Ninakuomba Mungu wa rehema, ufungue njia mahali pasipokuwa na njia, ubariki mipango, ndoto na maono ya watoto wako walionayo. Asubuhi ya leo tunajifunika na damu yako ya thamani, tukiuliza damu inenayo mema, kanene mema kinyume cha mabaya yote. Tumie mtumishi wako Jackson Maganga kusema na ulimwengu waziwazi asubuhi ya leo. Utubariki sisi sote sasa na daima, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninayo heshima kubwa, nasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika nyumba ya Bwana, katika ibada ya masifu ya asubuhi siku hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo na Yesu Kristo akasema, Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na asubuhi ya leo tumekusanyika hapa katika nyumba hii ya sala, lakini pia tuna ndugu zetu wanaotusikiliza kwa njia ya redio.
na kwa njia ya TV online na kwa njia ya Upendo TV. Tunayo heshima kubwa na kunyenyekea sana kuwakaribisha wote katika ibada hii ya asubuhi. Bwana asifiwe. Mabibi na mabwana, kabla ya kumleta mtumishi wa Bwana, naomba kuendelea kutangaza juu ya nakala za t-shirt zetu za Statue Impossible pamoja na Impossible zinapatikana pale nje, lakini pia tuna vitenge vya maadhimisho ya siku ya maombi ya dunia ya wanawake. Pia vitenge hivyo vimeandaliwa na diocese na vinapatikana pia kule nje. Lakini nitumie fursa hii kutangaza siku ya maombi ya Ijumaa. Ijumaa tutakuwa na maombi maalum, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya prayer point au hoja ya maombi ambayo tunasimama nayo. Watu waliokaa tobu kwa muda mrefu, wametembea na huzuni ya muda mrefu, lakini pia kuna mambo ambayo yamewaletea msongo, wakatoka kwenye nafasi ile ambayo Mungu aliwawekea. Familia kama familia, mtu mmoja au kwenye organization. Kwa hiyo ninatumia fursa hii kuwakaribisha sana. Maombi yataanza saa 12 jioni siku ya Ijumaa. Tutakuwa na maombi ya muda mrefu na tunamshukuru Mungu sana. Katika siku hizi za Ijumaa tumeona impact yake ni kubwa ya maombi. Kwa hiyo tafadhali usiache kufika, lakini pia utapata nafasi ya kuomba kwa ajili ya wagonjwa na wenye mahitaji mbalimbali. Kimsingi ni siku ya maombi. Lakini pia tunataka wale watu ambao mioyo yao imebeba maono, imebeba ndoto, na unataka ile nguvu, the dunamis power, dunamis power, the power of every yes, hivyo hivyo. Kwa hiyo mtakuwepo hapa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. The power of every possibilities, ile nguvu ya uwezo wa ndani. Nataka kuombea nguvu ya uwezo wa ndani, na utakuwa na nafasi ya kuungana pamoja na wachungaji na watumishi wa Mungu walioko hapa kuomba kwa ajili ya ule uwezo wa ndani, the power of I am. Kwa hiyo tunaposema I'm possible, lakini hiyo nguvu, dunamis power na the power of every possibilities. Kwa hiyo tafadhali ninakuomba, una maono makubwa, una mambo unayatazamia kuyafanya, lakini pia kuishi kwa kujua kwa nini niko hapa duniani. Kwa hiyo ni lazima ujue ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekiweka na unakiweza ndani yako, na lazima ukiatamie kwa maombi mpaka kitokee. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Hata mimi najua kuna mambo ambayo nawaachia wengine, lakini kuna mambo ya kwangu ambayo ni lazima nihakikishe ile nguvu iliyoko ndani yangu inatumika to the maximum. Mbali na mastress, misongo ya mawazo, maumivu, wakati mwingine kupelekwa tobu, lakini sintafia tobu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo tafadhali usikose kuungana pamoja nasi siku ya Ijumaa. Ninafikiri ni siku ya maombi ya pekee ya kujiombea wewe binafsi ndani yako. Kila mtu ana nafasi yake hapa duniani. Kwa hivyo ninatumia fursa hii kuwakaribisha sana katika maombi hayo. Basi wakati huu sasa nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima sana kumkaribisha na kumleta kwenu Mchungaji Jackson Maganga ambaye anatuletea ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo, na namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Amefanyika baraka. Hayo makofi hayatoshi.
My God. Nimepokea recommendation dunia nzima, na message nyingine nilikuwa na forward kwa mchungaji Maganga kumwambia namna ambavyo watu wengine walitembea na uchungu wa muda mrefu, na kila saa anatafakari juu ya ule uchungu ambao alifanyiwa na ukatili aliofanyiwa, na ameishi maisha yasiyokuwa ya kwake kwa sababu ya mambo magumu ambayo amekutana nayo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana, nimeona Mungu akifungua watu kupitia message hii. Tungempigia tena Bwana makofi mengi ya shangwe. Hallelujah.
Pendo watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe tena kwa mara nyingine siku ya leo, siku ya tatu, tunapoendelea na ibada za masifu ya asubuhi na hata jioni. Ninyi ambao mmefika hapa, tuko pamoja live, lakini pia wanaotuona kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Karibuni sana sasa katika dakika nyingine chache asubuhi ya leo ambazo Mungu wetu ametupa tufanye tafakari ya neno lake. Niombe usimame hapa ulipo, nisome neno la Mungu ambalo litatuongoza kwa tafakari yetu katika ibada hii ya asubuhi. Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17, 31 mpaka ule mstari wa 37. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 31 mpaka ule wa 37. Nitawatangulia kusoma neno hili kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kanisa, niwatangulia kusoma neno hili kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen, amen. Neno la Mungu wetu nasema, na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyo ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyo Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Amen. Tuombe. Baba Mwenyezi, Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, wewe Bwana ambaye unajishughulisha sana na maisha yetu, tunakushukuru Mungu mtakatifu kwa ajili ya upendo wako mkuu, upendo usioweza kupimika, na kwa jinsi ambavyo Mungu umezidi kudumu kutulea, kututunza, kutufundisha na kutuelekeza yanayotupasa sisi kuweza kutenda. Tunasema asante kwa ajili ya upendo huu Bwana. Asante kwa ajili ya matendo yako makubwa kwetu. Na sisi Mungu tunakuheshimu sana. Tunanyenyekea mbele zako Mfalme. Tunasema asante kwa sababu umejifunua kwetu kama Baba. Na sisi tunafurahi kuitwa kwa jina lako wewe Mungu wetu. Tunafurahi wewe kuwa Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni. Ninaomba neema yako sasa tunapokwenda kutafakari ujumbe wa neno hili asubuhi ya leo.
Neema yako Mungu ikawe pamoja na sisi. Sema nasi Bwana neno hili, tufundishe wewe Mungu mtakatifu, na ukaendelee kusema na maisha ya kila mmoja wazi wazi, kwa wana wako walioko mahali hapa na walioko mbali, Mungu wanaotusikia kupitia vyombo vya habari. Mkono wako Mungu mtakatifu ukatutendee yaliyo mema, na yale yote Mungu ninakusihi hata siku nyingine ya leo uliyoyakusudia Bwana kuyatenda katika juma hili kwa ajili ya wana wako, lisisalie hata jambo moja ambalo Mungu utaliacha bila kuwatendea, bila kututendea sisi watoto wako. Nasi tunajiachilia mbele zako, tuko tayari kukusikia Bwana. Nena nasi asubuhi ya leo kupitia jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sisi wote tuseme amen. Ninaomba uketi. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninapenda kutafakari ama kuleta ujumbe kwenu ambao kimsingi kwa waliokuwepo katika ibada ya jana jioni usiku tulisema habari za mtumishi wa Mungu Daudi, ambazo kwa sababu ya muda hatukuweza kumaliza kile ambacho nilikusudia kukisema, na nikasema nitaendelea asubuhi ya leo, na kwa sababu hiyo nimesoma kipengele hiki cha maneno ambayo yanaeleza habari za huyu mtumishi wa Mungu Daudi kutoka sura hii ya 17 Samueli wa kwanza, na napenda tuungane pamoja kutafakari ujumbe huu kama neno kuu la siku ya leo, kwamba kuua dubu ama kuua simba ni ishara ya kuonyesha waziwazi the natural power, dunamis iliyomo ndani ya Daudi. Yaani kile kitendo cha kuua dubu ama kuua simba ilikuwa ni ishara ya kuonyesha waziwazi kwamba Mungu ameweka nguvu isiyokuwa ya kawaida ambayo tumedumu kujifunza kwayo katika maisha ya mtumishi wa Mungu, maisha ya mtumishi wake Daudi. The natural power, natural power, dunamis, the power of any possibility ambayo Mungu huwa anaiweka kama nilivyotangulia kusema tangu mwanzo. Anapomuumba mtu tu anaweka nguvu ile. Na hata wewe unayenisikia asubuhi ya leo una nguvu hiyo, ijapokuwa inatofautiana katika utendaji. Na niwaambie, nguvu hii Mungu aliiweka kwa makusudi maalum, ipo na utendaji wake wa kazi. Ni nguvu ambayo ina tabia ya kufurika, yani ina tabia ya kutokutulia, kufurika ndani ya mtu, yani mpaka yule mtu ambaye nguvu hii iko ndani aonyeshe kitu mahali pale alipo. Kanisa, Bwana asifiwe. Yani aonyeshe effect, yani hapo ulipo umetenda nini? Maana nguvu hii ambayo Mungu ameiachia ipo ili kukusukuma, na humu ndani huwa inachemka. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, hata wakufanyie vipi, wakikupeleka wakakuficha mahali, hata huko bado nguvu hii itasumbua. Yani ni lazima ionyeshe effect pale ulipo. Ndiyo tabia ya dunamis ambayo sasa nieleze leo, sikuwa sijasema kitu hichi. Na kwa sababu Bwana ameachia kwangu mimi ninayezungumza hapa, hata kwako wewe unayesikia, uwe na uhakika kile kitendo cha Mungu kuenergize nguvu hiyo, maana yake ni kuleta msukumo. Yani usitulie pale ulipo, maana yake ni lazima uonyeshe effect, ni lazima uonyeshe impact. Kuna nini ambacho Bwana amekusukuma upate kuweza kutenda? Yani ule msukumo uliomo ndani yako, kile kitu ambacho nafsi yako inatamani kukitenda, ukifanye na ukionyeshe waziwazi, jamii ione kuna mtu hapa ambaye alikuwepo. Kama utakuwa umeondoka, lakini kama bado upo, ijue kwamba kuna mtu hapa na amefanya kitu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama wana wa Mungu tunapaswa kuwa namba moja. Yaani usiishi bila kuonyesha kitu katika eneo ulilopo. Maanake tutasema sijui huo uwezo wa asili ambao Mungu amekumbia kwako uko kivipi. Tutaanza kudoubt ama kuuliza status ya dunamis katika maisha ya huyo Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa asubuhi ya leo ninataka kueleza kile ambacho kilikuwa ndani ya Daudi.
Waliokuwepo jana nilizungumza sana, na hata mimi habari hii mara nyingine huwa inanisikitisha, namna Daudi ambavyo alitendewa, namna Daudi ambavyo alilelewa. Kwa ndugu zake wa damu moja wakamtendea mambo haya. Ninarudia, ninaendelea kuzungumza juu ya maumivu ambayo mtu anayapata akitendewa na watu ambao aliwategemea kwa kiasi kikubwa, wanaweza kuwa msaada wake, watu wake wa karibu, ndugu zake. Na tena kwa Daudi waliokuwa wanaleta mateso ni watu wake waliozaliwa damu moja, baba mmoja, mama mmoja, ndio walitesa maisha ya Daudi. Na Daudi hakuwa anasema kitu chochote. Huyo waliyemfikiria ni outcast, rejected one. Lakini bado Mungu ndiye aliyesema huyu ndiye nitakayetembea naye. Tangu anatungiwa mimba katika tumbo la mama yake, Mungu anasema ninaandaa kitu maalum. Na tangu akiwa tumboni akaachilia nguvu hii sio kuwa ya kawaida, ambayo anapozaliwa, ijapokuwa alifunikwa katika mateso aliyoyapata kwa ndugu zake kutoka katika familia, mnaishi nyumba moja, unatengewa chumba cha nje kwamba ndio yatakuwa makao yako. Wenzako wanakula katika meza ya pamoja, wewe unapewa chakula tena katika vyombo maalum, unapewa, unawekwa pembeni pale, na bado unanenewa maneno magumu. Kazi zote unafanya wewe, na wanakundia trick ya kukuangamiza, kwamba katika umri huo mdogo. Na nilikuwa ninajaribu hata jana usiku nimepitia nipate kwa hakika wale waliokuwa wanaandika habari hizi ni kwa umri upi ambao Daudi alianza kwenda kuchunga kondoo kule machungani. Maana wakati neema ya Mungu imekuja na inamtoa huko, ana umri wa miaka 28. Na hapa tutasaidiana, manake kama sio umri wa miaka kuanzia 10 na labda 11, 12 na kuendelea, wakasema tutakupeleka huko. Na wakaunda tiriko, wakamwambia na poli la kwenda kuchungia, ya kwamba utakwenda eneo lile kuchunga, maana ndiko kuliko na majani mazuri ya kuwalisha mifugo. Lakini wamemuundia wakasema kule kuna wanyama wakali, wapo dubu, wapo simba, watakwenda watamlalua, na sisi tutakuwa hatuna hatia juu ya dhambi, juu ya damu ya Daudi. Kwa ndugu yake, ndugu zako, baba na watoto wake wa kiume, ndugu zake Daudi, wakaunda hiyo. Jana niliwaambia hivi, ashukuriwe Mungu sana juu mbinguni, kwa sababu kama Daudi angelikosa matunzo ya kichungaji ambayo aliyapata kutoka kwa mama yake, angelani mental, yani angelichanganyikiwa, tusingekuwa tunamsoma Daudi huyo. Lakini pamoja na hayo, faraja pekee aliyokuwa nayo ilikuwa ni kutoka kwa mama yake, ambaye anamwambia mwanangu, na sijui na Biblia haikuandika, sijui alikuwa anamwambia maneno gani, lakini ni ya kumtia moyo, na ndio maana aliweza kustahimili. Na anamwambia mwanangu, endelea mbele, mwanangu, usiogope yanayofanyika. Na kila siku wanapoachana akienda machungani, mama anarudi kwenye chumba chake, ni machozi asubuhi mpaka usiku, analia, anamwomba Mungu, kwa nini mtoto wangu anapita damu moja na wale ndugu? Jana nilikuwa nauliza hapa, sijui kama yule mama alimwambia kilichotokea, ya kwamba Daudi alipata kuzaliwa kwa jinsi gani, sijui, lakini kinachoonekana katika vitabu hivyo vya mafafanuzi ni kwamba yule mama alikuwa anamuencourage, alikuwa anamtia moyo, alikuwa anamfariji, alikuwa anamwambia usikate tamaa, na Daudi alisonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza juu ya maumivu ambayo mtu anayapata akitendewa na watu walioamini. Ninakwambia hata kama una ushupavu wa namna gani, hata kama una confidence ya namna gani, ni lazima itafifia. Daudi kitu alichokuwa nacho, alikuwa amebeba kitu kikubwa sana. Imagine katika umri huo mdogo anaweza kuwa, na mimi nasema dubu ama simba ni wanyama ambao ni wakali, wenye nguvu. Yaani akikutana na wewe sasa, akakutana na umbo la mchungaji hapa, sijui kama naweza nikasurvive pale. Lakini Daudi alikuwa anaweza, anapambana nao, Anawapokonya wale kondoo za baba yake. Alafu akiamua akimgeukia yeye, anapambana naye mpaka anamuua. Sio simba, sio dubu. Ulikuwa ni uweza wa ajabu ambao Mungu alikuwa ameuachia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kusikitisha, kule nyumbani walifanya kila namna kuufisha, kuuzima usionekane, tangu ngazi ya kifamilia mpaka kwenye jamii ambako walikuwa wanaishi. Kanisa, Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wakamtesa, wakamfishia ile hazina na kitu cha ajabu ambacho yamkini labda pengine kingelikuwa msaada kwa familia ile. Hawakuwa na ufahamu wa kuweza kuelewa hata kidogo. Walichokuwa nakijua ni mtoto aliyelaaniwa huyu, ni mtoto asiyestahili, ni mtoto aliyekataliwa huyu, ana status yoyote ya kuitwa ni mtoto wa familia ya Jese. Hiyo ndio lilikuwa linawaza na kutawala katika akili tangu baba yao mpaka wale watoto, isipokuwa mama yake tu. Kwa hiyo usiku na mchana waliwaza, hawawezi kuwaza hata jambo jema kwamba linaweza kutokea kwa Daudi. Na walichokuwa nakifikiria ni kwamba kumfisha tu, kumfisha tu. Lakini wakitaka kumuua hawawezi, wanaogopa, wanasema damu yake tutadaiwa. Sasa wanamuundia mambo ambayo wao watajiepusha nayo. Jana nilifundisha hapa na leo ninarudia kwamba wowote ambao wanafikiri fikiri ya kwamba wewe ambaye unajihudhurisha hapa asubuhi na mapema na hata jioni kumtafuta Bwana, alafu kuna vikao huko nje wanakaa vikao na kupanga ya kwamba ni lazima tumteketeze huyu, ni lazima tumwangamize huyu. Ninahubiri hapa ninasema waambieni wakae, hata iwe ni mchana, hata iwe jioni, usiku, hata usiku wa manane, siku zote 365 ama 66 za mwaka mzima, wakikujadili na kukupangia mipango ya kukuangamiza wewe, hautaangamia katika jina la Yesu Kristo. Kama Bwana aliweza kumtunza Daudi, ni lazima anao uwezo huo wa ajabu wa kukutunza hata wewe unayenisikia asubuhi ya leo. Hebu kama unanielewa hapa, tumpigie Bwana makofi, mpe kelele za shangwe. Mungu wetu ni Mungu atendaye mambo ya ajabu. Kama aliweza kumstiri Daudi ambaye, na mimi sijui haujapita, jana niliwaambia hatujapita maisha aliyopitia Daudi. Watu wa nyumbani kwako, familia yako, mliozaliwa damu moja, wanasimama kinyume. Ashumu wale watu walikuwa saba, baba na watoto saba, alafu kuna mama na Daudi, alafu pale labda ni mama tu, wengine wote yani au hesabu. Kanisa, Bwana asifiwe. Sio kitu chepesi, yani bila mkono wa Mungu pale. Na ndio maana nikasema hata bila Daudi kupokea ule utunzaji na ushauri, na mwita yule mama mchungaji kabisa aliyekuwa anamtia moyo mtoto wake, Daudi asingelikuwa huyu tunayemsoma. Kanisa, Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Lakini yale maneno ya kumtia moyo yalimwezesha Daudi kwenda mbele, na kile kitu ambacho Mungu alikuwa anakichochea, yani walikomficha kule katika eneo la polini, Mungu akawa ana energize, ana energize, ana energize dunamis iliyomo ndani ya Daudi, ana energize chochote kinachopita mbele kilikuwa hakiwezi kupambana na Daudi. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiogope mahali ambapo ulipo. Hiyo wamekuficha mahali ambapo kwamba unasema hapa sitaweza, na dunia inajua na jamii yote wanasema kwa kweli huko hawezi kutoka. Mwambie Bwana, nimekuja hapa kwa sababu maalum. Hii nguvu ya asili uliyoweka ndani yangu ninataka kuiona ikionyesha impact hata hapa nilipo. Ninakwambia Bwana ataiachilia na utatenda mambo makubwa hapa. Ninataka watu wanaonielewa asubuhi ya leo wanasema, mchungaji, nipo tayari kutembea juma hili popote pale nilipo, nitarudi katika jina la Yesu Kristo. Wampigie Bwana hapa makofi ya shangwe, kelele za furaha, maana kurudi tutarudi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na theolojia tunayotembea nayo juma hili ni kurudi. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Turning back from unsuitable location, kurudi kutoka eneo usilostahili kuwa. Ndio theolojia tunayotembea nayo juma hili, na ni lazima turudi kama Mungu wetu aishivyo, ambaye ameachia neno hili tujifunze kwalo. Na Ijumaa tunakwenda kumwomba Mungu hapa. Tutaona shuhuda za watu hapa wakipita katika madhabahu ya Bwana wakimshuhudia na kusema wazi wazi maeneo waliokuwepo, ambao mbingu zinapowatazama hawastahili kukaa. Imefika wakati, wakati wa Bwana ukifika umefika, hakuna anayeweza kuzuia. Hata kama mapepo walikuzuia, kuzimu ilikuzuia, miaka mingi imepita, lakini wakati wa Bwana umefika na watu wa Mungu watatoka, watarudi, tutarudi. Iwe ni kutoka kule Tobu, tutarudi hapa katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni kutoka kule jangwani alikokuwa anachunga wale kondoo Daudi, katika lile bonde lililojaa dubu na simba, tutarudi katika jina la Yesu Kristo. Tulivyokwenda kwa dharau, watu walivyotuona, lakini anatangaza hapa na kuhubiri, tutarudi kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kama mnanielewa ninachokizungumza asubuhi ya leo. Upo uweza wa ajabu wa Mungu wetu aliyokusudia kufanya juma hili kwa watu wake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Hakuna mtu aliyejua kile ambacho kimo ndani ya Daudi, hayupo. Yaani wale familia zake na ile jamii, hakuna aliyekuwa anajua. Lakini Mungu alikuwa ameachia kitu kikubwa. Ni tofauti na Yefta tuliyemsema jana. Yaani ile jamii ya Yefta walikuwa wanafahamu huyu Yefta ni nani, kwa mtu shujaa. Jamii nzima ilifahamu, na ndio maana walipoharibikiwa walimtafuta wakamwambia Yefta amekimbilia wapi? Amekwenda Tobu. Wakaenda kule. Lakini kwa Daudi hakuna aliyejua, maana tangu kuzaliwa kwake hakupewa nafasi, hakupewa fursa ya namna yoyote angalau ku-exercise hata kidogo karama yoyote ambayo Mungu ameweka ndani yake, nguvu yoyote ambayo Mungu ameweka ndani yake, hakupewa muda huo. Na kwa sababu hiyo familia haikujua, ilichokuwa inafahamu inamuona ni outcast huyu, ni rejected one, ndicho ilichokuwa nakifahamu. Na mipango na mawazo yao yalikuwa ni katika kumwangamiza tu, ya kwamba asitoweke ameleta aibu katika familia ya Yese. Ndicho alichokuwa nakufahamu, na wakapublish hizo habari mpaka kwenye jamii yote. Niliwaeleza jana, Daudi alipokuwa anapita watu walikuwa wanamnyoshea kidole ya kwamba tazama mtoto aliyeleta aibu kwa Jese, amezaliwa katika mazingira sio. Kwa hiyo walikuwa wanamnyoshea vidole, na kulikuwa kuna genge la vijana kule mjini walikuwa wanamvizia, wakati mwingine akitoka katika machungo jioni wanamvizia na kumletea vurugu pale. Lakini Daudi alikuwa hajali mambo hayo. Wakati mwingine yanaweza kazi, na mimi sijui alikuwa anawaza nini. Yamkini aliwaza mbali wakati mwingine kwamba sijui mimi nina mkosi gani, sijui mimi nina laana gani, kwa nini mambo haya yananipata, nimekosa nini? Na pengine ilikuwa ni maombi yake hata yeye. Lakini ninahubiri hapa, Mungu alikuwa anajua anachokifanya kwa Daudi. Wakati mwingine sio laana kama watu wanavyofikiri, wakati mwingine sio kukataliwa kama watu wanavyofikiri ya kwamba ni kwa sababu pengine kuna laana fulani imepita. No, hapana, kwa sababu umebeba kitu cha ajabu ndani yako. Shetani anakijua tangu unatungiwa mimba, na ndio maana unapozaliwa vita vinaanza. Kanisa, Bwana asifiwe. Ninazungumza na watu hapa, tutoke kule tuliko, maana wakati umefika wa sisi kurudi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Ninanena habari za Daudi, huyu aliyepata mateso zaidi yetu sisi ambao tunasikia leo. Unaumizwa kidogo, unakata tamaa. Kuna watu waliteseka, kuna watu walipata mateso. Na hapa ninatoa picha na uone maumivu yanayowapata watu wanaoteswa na watu wanaowafahamu, ndugu wa karibu. Kuna maumivu makali. Lakini hayo tunamtaka Mungu juma hili. Nimesema theolojia yetu ni kurudi kutoka huko ambako watu wamesema atakaa huko wala hawezi kutoka. Yaani maisha ambao umeyafikia na pengine uko unaenda vizuri, ghafla maisha yakabadilika, alafu watu huko nje wakaanza kusemezana na kunyoshea vidole, hapo alipofika hawezi kutoka. Ninakwambia waache wapange vikao. Biblia inasema mwenye haki huwa anaanguka mara saba, Lakini bado anasimama. Kwa hiyo usiogope kuanguka kwako mara moja. Utaanguka mara moja, kesho utasimama. Utaanguka kesho, kesho kutwa utasimama. Simama katika nafasi yako. Ile kiu iliyomo ndani yako ya kutaka kufanya kitu fulani, hiyo nguvu ambayo tunainena habari zake, nimesema hivi, kazi yake ni kuchemsha, kuto kutulia, kuhakikisha inamwagika, kama ni maji, kama ni maziwa yale yanavyochemka na kufurika, yanamwagika, alafu impact inatokea. Ni lazima uache alama pale ulipo, iwe ni kazini kwako, iwe ni katika jamii unayoishi, iwe ni kwa taifa lako, watu wajue kuna fulani alikuwepo hapa. Hiyo ni nguvu ya dunamis inayosababisha mambo haya kutokea. Hata wakufiche polini itaunguruma. Daudi walimpeleka kule machungani, bado nguvu ile ilikuwa ikitetemesha. Lile pori lilijua kuna mtu hapa, wale wanyama walijua kuna mtu hapa, hawakuthubutu kuendelea kuchezea wale kondoo wa kundi. Unajua hata simba wanafahamu atauliwa leo, kesho hawezi kurudi. Kanisa, Bwana asifiwe. Wanyama wana akili. Huyo dubu atalifuata lile kundi, tena wataenda kujekea, wanawekeana na alama, wanaambiana mwenzetu usiende pale. Kanisa, Bwana asifiwe. Pori lilijua uwepo wa Daudi. Kanisa, Bwana asifiwe. Itake sitake, lakini kutoka tutatoka, maana wakati umefika, hakuna namna, maana kutoka tutatoka, na ni lazima utatoka hapo ulipo. Kwenye madeni yako utatoka, kwenye migogoro ya nyumba yako utatoka, kwenye migogoro ya uchumi wako uliokuwapo nao utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Hebu mpigie Bwana hapa makofi, pigie kelele za shangwe Mungu wetu atendaye mambo ya ajabu, aliyekusudia kututoa. Ni lazima kutoka katika tobu yako, utatoka katika bonde la wanyama wakali, madubu na simba, utatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama Bwana aliamuru na kuwezesha lile pori kujua uwepo wa Daudi, ataamuru hayo mazingira uliokuwepo ambayo watu wanasema tumeshamuua huyu, hawezi hata kurudi mjini. Ninakwambia mjini utarudi na utasurvive, na Bwana atayawezesha yale mazingira kutambua uwepo wako. Sijaona washindi hapa wanaonielewa ninachokizungumza asubuhi ya leo. Hebu mpigie Bwana makofi, mpe kelele za shangwe asubuhi ya leo. Tunayo nguvu ya ushindi. Kutoka tutatoka, kutoka tutatoka. Shetani atake asitake, wakati umefika, wakati wa Mungu wetu umefika, na ukifika hakuna wa kuzuia. Kwenda ni lazima tutakwenda kwa jina la Yesu Kristo. Hili juma ni juma letu, hili juma ni juma letu. Ni lazima mambo yarudi kwenye line, ni lazima mambo yakae kwenye mstari. Ongeza makofi kwa Bwana, pigie kelele za shangwe Mungu wetu aliyekusudia kututendea mambo ya ajabu. Hautabaki, hautabaki katika maisha uliyokuwapo nayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Time is over. Nakwenda kumwomba Mungu, alafu niwachilie mwende kazini. Ombi langu siku zote, endelea kuiambia nafsi yako, uitoe kabisa kabisa kutoka huko uliko kufikiri hakuwezekaniki. Ningeeleza habari za Daudi kwa mapana na marefu kwa sababu ya muda, ningeona mambo ya ajabu. Ili bonde ninalolizungumzia hapa ni bonde lililofahamu uwepo wa Daudi kule porini. Kama wanyama wanaweza kusema hapa kuna mtu, uwe na uhakika hilo eneo uliloko ambalo silo unalostahili kuwapo, bado hata mazingira yake yatafahamu uwepo wako. Kanisa, Bwana asifiwe. Yatafahamu uwepo wako na Mungu atakutoa huko. Ndio theolojia yetu tunatembea nayo. Na hapa watu ni lazima tutoke. Hata mimi mchungaji na maombi yangu, Bwana anajua ni lazima nitoke kupitia ibada hii na siku yetu ya maombi, siku ya Ijumaa. Sasa ukibaki unashangaa, unasema hivi hichi kinachofundishwa ni kitu gani?
Tutakuacha, utatuonea tuko kule mbele. Kanisa, Bwana asifiwe. Tunahitaji tutembee pamoja. Fumba macho yako tumombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wetu wa mbinguni, Baba utendaye mambo ya ajabu. Asante kwa ajili ya ibada hii ya masifu ya asubuhi. Asante kwa neno lako Mungu lililosema na sisi. Bado Mungu wetu wa mbinguni umeendelea kusisitiza ili nipate kuweza kukutana na wewe Bwana. Na mimi ninaombea wana wako hawa walioko mahali hapa na wanaotusikiliza mbali. E Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, ikiwa ulisababisha Mungu nguvu uliyoiachilia, the natural power katika mwili wa Daudi ikashindwa kustilika, hata alikokuwa kule bondini mapolini, wanyama waliweza kutambua uwepo wake. Ninakusihi Baba, nguvu hii umeiumba na kuiweka kwa kila mmoja mmoja wetu. Mama huyu anayenisikiliza leo anayo hiyo nguvu. Baba anayenisikiliza anayo hiyo nguvu. Mzee, kijana na hata mtoto anayesikiliza anayo hiyo nguvu. Baba, ninaomba ukapate kuweza kuenergize mioyoni mwa watu wako katika maeneo yao waliopo. Baba, wakaonyeshe, wakalete effect pale walipo, wakalete impact pale walipo. Isisitilike Baba, na dunia ikajua ya kwamba tunaye Mungu atendaye mambo ya ajabu. Yesu, tunahitaji kutoka sasa. Ututoe Mungu wetu mtakatifu huko kuliko katika maeneo tusiyostahili. Baba, tunahitaji kurudi kwenye line. Tunahitaji ututhibitishe katika eneo ambalo Mungu tunapopaswa kukaa, mbingu zinapotuangalia zikaone kwamba tuko katika eneo sahihi. Yesu, ninakusihi kwa ajili ya watu hawa, usimpite hata mmoja, ututendee mambo ya ajabu. Ninakubariki Mungu mtakatifu kwa ajili ya ibada ya masifu ya asubuhi ya leo. Ninawapo kabidhi mikononi mwako wana wako hawa wanapoelekea kazini sasa. Ninaomba neema yako ikawafunike Mungu wetu wa mbinguni. Uwajalie neema ya pekee sana siku ya leo katika kuzibariki kazi zote wanazokwenda kuzifanya, ziwe kazi za biashara, kazi za maofisini kwa walioajiriwa katika maofisi mbalimbali, wanaofanya viwandani, kazi za mikono yao kila namna, hata wanaotafuta ajira. Baba, siku ya leo ya Jumatano tunaibarikia siku hii ikawe ni siku njema ya baraka. Watoto wako wakakutana na wewe kila mahali miguu yao itakapokanyaga, Mungu kawarithishe na kuwapa eneo hilo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawaleta mbele zako Bwana, neema yako na damu yako ya thamani iwafunike watokapo sasa na waingiapo. Tunasogea mbele zako kwa ajili ya sadaka zetu ambazo Mungu tunakwenda kukutolea asubuhi ya leo. Sadaka hizi ni dhabihu zinazoonyesha shukrani kwa mambo mema Mungu unayotutendea. Sisi tunakutolea na tunaomba uzipokee zinapokwenda kuifanya kazi yako. Zifanye kazi yako sawa sawa na mapenzi yako. Na jina lako Mungu wetu likaendelee kuinuliwa na kutukuzwa. Nasi tukaendelee kuona wema wako kifanya kazi katikati yetu. Pokea sifa na heshima Mungu, lakini upokee maombi haya. Pokea na watoto wako hawa na kazi za watakazofanya siku ya leo. Ni kupitia jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sisi sote tuseme amen.
Basi tuinamishe vichwa vyetu tupokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana Mchungaji Limo kwa baraka. Asante sana Mchungaji Maganga Jackson kwa ujumbe wa neno la Bwana. Mungu akubariki sana. Hatutabakia tobu. Haleluya. Naomba uchukue sadaka yako asubuhi ya leo. Hakikisha umechukua sadaka yako ungali ukiomba na kunena mbele za Bwana unapomtolea Bwana Mungu wetu dhabihu na sadaka. Naendelea kusisitiza juu ya Ijumaa, juu ya Ijumaa. Kuna jambo ambalo limezimishwa ndani yako. Kuna vitu ambavyo vimezimika. Umepotea kwenye status yako. Kuna vitu ambavyo wengine hata wanaishi kwa kumaintain status, yani unajaribu kuishi lakini kiukweli ulishatoka kwenye mahali, nafasi yako mahali fulani.
Ijumaa ni siku ya maombi ya urejesho, na kuomba usikose, lakini wakaribishe na watu wengine. Mungu akubariki, akupe siku njema ya baraka na ya neema, na malango yako yaendelee kuwa wazi daima. Tumefikia mwisho wa ibada hii ya asubuhi ya leo. Tunawakaribisha ndugu zetu walioko mikoani na wanaotusikiliza kwa njia ya TV online na mahali popote pale na kwa njia ya radio kutoa dhabihu na sadaka na kuungana pamoja nasi katika madhabahu hii kwa njia ya sadaka. Na Mungu awabariki, awape siku ya baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Zawadi kani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi nitamtolea ila roho. Zawadi kani mimi nitamtolea ila roho. Baba pokea tena, usijaze baraka pia na Baba pokea tena, usijaze pia na mimi nitoe nini kwako ambacho ila roho yangu mimi nitoe nini ambacho ila roho. Baba pokea tena, usijaze baraka pia na roho yangu. Mungu wetu ni mkuu, zake ni kuu. Mungu wetu ni mkuu,
Mungu wetu ni mkuu,
matendo yake ni makuu.
matendo yake ni makuu.
Mungu wetu ni mkuu,
Mungu wetu ni mkuu,
fadhili zake ni kuu.
fadhili zake ni kuu.
Mungu wetu ni mkuu,
Mungu wetu ni mkuu,
matendo yake ni makuu.
matendo yake ni makuu.
Oh, aliyakausha maji
Ya bahari ya Shamu,
akasema siku.